Kombe la Dunia mwaka 2010 lilifanyika katika moja ya nchi za Afrika, napo ni South Africa. South Africa ni moja ya nchi za Afrika zenye uwezo mkubwa sana kipesa. Nayo klabu ya soka Simba ya jijini Dar es Salaam imesafiri kuelekea huko South Africa kwa ajili ya maandalizi ya ligi ya mabingwa Afrika na pia kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu Tanzania bara. Simba wana uchu kweli kweli, wanataka kulichukua kombe la ligi ya mabingwa Afrika na pia ligi kuu Tanzania bara. Umeona? Klabu ya soka Simba ilipofika South Africa iliondoka katika jiji la Johannesburg na kuelekea nje kidogo ya jiji hilo katika mji mdogo unaojulikana kama Rustenburg. Katika huu mji Rustenburg walifikia katika hoteli inayoitwa Royal Bafokeng Campus. Hii hoteli inavyosemekana, lakini ndio hoteli ambayo ilitumika na timu ya taifa ya Uingereza katika kombe la dunia la mwaka 2010. Unaona? Klabu ya soka Simba inavyotumia pesa. Ni hoteli kubwa ambayo ina hadhi, ina kila kitu ambacho wachezaji wanakihitaji, ina gym nzuri, ina uwanja mzuri wa mazoezi. Kwa hiyo Simba wanatumia kila aina ya gharama kuweza kufanikisha hili, kuchukua kombe la Afrika na kombe la ligi. Sio hilo tu, klabu ya soka Simba imefanya usajili mkubwa, usajili wa wachezaji wazuri, tena wachezaji wenyewe sio wa Afrika, wachezaji wenye uraia wa Kibrazili. Umeona? Ina maana wale wachezaji wanalipwa pesa ndefu, wanakaa kwenye hoteli nzuri, wanaishi maisha mazuri, maisha ambayo wameshazoea, maisha ya pesa. Umeona? Kwa hiyo klabu ya soka Simba inatumia pesa sana yani. Nikusomee makala moja ambayo imeandikwa miaka 9 iliyopita kuhusu hii hoteli ambayo klabu ya soka Simba imethibitisha kwamba ndio hoteli ambayo imefikia. Umeona? Hii makala inasema kwamba World Cup 2010 England players have item stolen by hotel staffs. Umeona? Kwamba ina maana kwamba timu ya taifa ya Uingereza, wachezaji wa timu ya taifa ya Uingereza vitu vyao viliibiwa na wafanyikazi wa ile hoteli waliokuwa wanakaa, ambayo ndio hiyo Bafokeng Campus. Umeona? Royal Bafokeng Campus. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba isijisifie sana kwamba inakaa kwenye hoteli ya bei ghali, hoteli nzuri. Wachunge mizigo yao kwamba muda wowote hawa jamaa hawa ni wezi, wanaweza wakawaibia muda wowote. Je, ni kweli timu ya taifa ya Uingereza mwaka 2010 miaka 9 iliyopita ilikaa kwenye hii hoteli? Hii hoteli inaitwa Royal Bafokeng Campus. Haya, tusome, kuna makala moja nimeipata hapa inasema kwamba the England squad will be based at a 20 million purpose-built hotel and the training facilities during next summer's World Cup, according to South Africa developer George Hunou. Chief Executive of Royal Bafokeng Sports claim Fabio Capello has personally approved the Bafokeng Sports Campus. Umeona? Fabio Capello kipindi hicho ndo alikuwaga kocha wa timu ya taifa ya Uingereza.